Breaking news. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene Try Again leo ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Try Again yeye ni mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi, lakini Murtaza Ali Mangungu yeye ni mwenyekiti upande wa klabu ya Simba. Baada ya vurugu nyingi, misuguano mingi, mambo mengi yametokea. Wajumbe kutoka kwenye bodi ya wadhamini wamejiuzuru. Ilikuwa watu wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Salimu Abdallah Try Again ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi hiyo. Lakini leo baada ya Try Again kurudi kutoka Dubai, amefanya press conference na moja ya television kubwa hapa nchini kwa maana ya Azam TV kuhusiana na sakata hilo la Simba Sports Club kufanya vibaya. Kwenye maelezo yake, Salim Abdallah Try Again Muhene amezungumza na kusema kwamba wote wanaitakia heri na wanaitakia mafanikio Simba, wanakubali kwamba Simba imeshuka. Hivyo basi wao kama watu ambao wanaitakia Simba heri wameona wampishe mwenyekiti wao ama mfadhili wao Mohamed Dewji Mo aje kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hivyo basi kutokana na kauli yake hiyo rasmi, Simba Sports Club itamrejesha mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji baada ya Salim Muhene Try Again. Mpaka sasa tayari upande ya bodi ya wakurugenzi wameshajiuzuru 100%, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wao. Watu wanasubiri upande wa wanachama kwa maana ya Simba Sports Club ambayo ina mwenyekiti wao ni Murtaza Ali Mangungu pamoja na wajumbe wake akiwemo CPA, lakini akiwemo akina Harubu na wengine wengi ambao wanaunda klabu ya Simba nao waweze kujihuzuru. Haya yamekuja baada ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi na kombe la CRDB Federation Cup ambapo walitolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, lakini pia Simba hayakufanya vizuri. Tulipiga story na mmoja wa wachambuzi hapa nchini Saleh Ali Jembe akazungumza kwa kina kuhusiana na sakata hili la Simba Sports Club, nini kifanyike ama nini lifanyike kuweza kuinusuru Simba. Lakini Saleh Jembe alisema kwamba kama Simba pamoja na viongozi wake wote wanatakiwa wajiuzuri ili kupisha watu wengine wenye maono mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafika mbali na inatimiza malengo yake. Maana kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba. Hivyo sasa ameomba watu wakae pembeni waweze kupisha Simba Sports Club ijulikane wapi naenda. Mohamed ambaye sasa yeye atarudi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba rasmi baada ya aliyekuwa mwenyekiti Abdallah Salim Try Again Muhene ambaye yeye ndiye ambaye anatakiwa kupisha kiti hiko, na hicho ndicho ambacho kimefanyika hivi sasa. Hiyo ni breaking news kutoka Simba Sports Club. Breaking news. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene Try Again leo ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Try Again yeye ni mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi, lakini Murtaza Ali Mangungu yeye ni mwenyekiti upande wa klabu ya Simba. Baada ya vurugu nyingi, misuguano mingi, mambo mengi yametokea. Wajumbe kutoka kwenye bodi ya wadhamini wamejiuzuru. Ilikuwa watu wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Salimu Abdallah Try Again ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi hiyo. Lakini leo baada ya Try Again kurudi kutoka Dubai, amefanya press conference na moja ya television kubwa hapa nchini kwa maana ya Azam TV kuhusiana na sakata hilo la Simba Sports Club kufanya vibaya. Kwenye maelezo yake, Salim Abdallah Try Again Muhene amezungumza na kusema kwamba Wote wanaitakia heri na wanaitakia mafanikio Simba, wanakubali kwamba Simba imeshuka. Hivyo basi wao kama watu ambao wanaitakia Simba heri wameona wampishe mwenyekiti wao ama mfadhili wao Mohamed Dewji Mo aje kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hivyo basi kutokana na kauli yake hiyo rasmi, Simba Sports Club itamrejesha mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji baada ya Salim Muhene Try Again. Mpaka sasa tayari upande ya bodi ya wakurugenzi wameshajiuzuru 100%, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wao. Watu wanasubiri upande wa wanachama kwa maana ya Simba Sports Club ambayo ina mwenyekiti wao ni Murtaza Ali Mangungu pamoja na wajumbe wake akiwemo CPA, lakini akiwemo akina Harubu na wengine wengi ambao wanaunda klabu ya Simba nao waweze kujihuzuru. Haya yamekuja baada ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi na kombe la CRDB Federation Cup ambapo walitolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, lakini pia Simba hayakufanya vizuri. Tulipiga story na mmoja wa wachambuzi hapa nchini Saleh Ali Jembe akazungumza kwa kina kuhusiana na sakata hili la Simba Sports Club, nini kifanyike ama nini lifanyike kuweza kuinusuru Simba. Lakini Saleh Jembe alisema kwamba kama Simba pamoja na viongozi wake wote wanatakiwa wajiuzuri ili kupisha watu wengine wenye maono mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafika mbali na inatimiza malengo yake. Maana kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba. Hivyo sasa ameomba watu wakae pembeni waweze kupisha Simba Sports Club ijulikane wapi naenda. Mohamed ambaye sasa yeye atarudi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba rasmi baada ya aliyekuwa mwenyekiti Abdallah Salim Try Again Muhene ambaye yeye ndiye ambaye anatakiwa kupisha kiti hiko, na hicho ndicho ambacho kimefanyika hivi sasa. Hiyo ni breaking news kutoka Simba Sports Club. Breaking news. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene Try Again leo ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Try Again yeye ni mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi, lakini Murtaza Ali Mangungu yeye ni mwenyekiti upande wa klabu ya Simba. Baada ya vurugu nyingi, misuguano mingi, mambo mengi yametokea, wajumbe kutoka kwenye bodi ya wadhamini wamejiuzuru. Ilikuwa watu wanasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Salimu Abdallah Try Again ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi hiyo. Lakini leo baada ya Try Again kurudi kutoka Dubai, amefanya press conference na moja ya television kubwa hapa nchini kwa maana ya Azam TV kuhusiana na sakata hilo la Simba Sports Club kufanya vibaya. Kwenye maelezo yake, Salim Abdallah Try Again Muhene amezungumza na kusema kwamba wote wanaitakia heri na wanaitakia mafanikio Simba, wanakubali kwamba Simba imeshuka. Hivyo basi wao kama watu ambao wanaitakia Simba heri wameona wampishe mwenyekiti wao ama mfadhili wao Mohamed Dewji Mo aje kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hivyo basi kutokana na kauli yake hiyo rasmi, Simba Sports Club itamrejesha mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji baada ya Salim Muhene Try Again. Mpaka sasa tayari upande ya bodi ya wakurugenzi wameshajiuzuru 100%, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wao. Watu wanasubiri upande wa wanachama kwa maana ya Simba Sports Club ambayo ina mwenyekiti wao ni Murtaza Ali Mangungu pamoja na wajumbe wake akiwemo CPA, lakini akiwemo akina Harubu Na wengine wengi ambao wanaunda klabu ya Simba nao waweze kujihuzuru. Haya yamekuja baada ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi na kombe la CRDB Federation Cup ambapo walitolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, lakini pia Simba hayakufanya vizuri. Tulipiga story na mmoja wa wachambuzi hapa nchini Saleh Ali Jembe akazungumza kwa kina kuhusiana na sakata hili la Simba Sports Club, nini kifanyike ama nini lifanyike kuweza kuinusuru Simba. Lakini Saleh Jembe alisema kwamba kama Simba pamoja na viongozi wake wote wanatakiwa wajiuzuri ili kupisha watu wengine wenye maono mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafika mbali na inatimiza malengo yake. Maana kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba. Hivyo sasa ameomba watu wakae pembeni waweze kupisha Simba Sports Club ijulikane wapi naenda. Mohamed ambaye sasa yeye atarudi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba rasmi baada ya aliyekuwa mwenyekiti Abdallah Salim Try Again Muhene ambaye yeye ndiye ambaye anatakiwa kupisha kiti hiko, na hicho ndicho ambacho kimefanyika hivi sasa. Hiyo ni breaking news kutoka Simba Sports Club. Breaking news. Aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene Try Again leo ametangaza rasmi kujiuzuru nafasi ya wenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Try Again yeye ni mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi, lakini Murtaza Ali Mangungu yeye ni mwenyekiti upande wa klabu ya Simba. Baada ya vurugu nyingi, misuguano mingi, mambo mengi yametokea, wajumbe kutoka kwenye bodi ya wadhamini wamejiuzuru. Ilikuwa tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Salimu Abdallah Try Again ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi hiyo. Lakini leo baada ya Try Again kurudi kutoka Dubai, amefanya press conference na moja ya television kubwa hapa nchini kwa maana ya Azam TV kuhusiana na sakata hilo la Simba Sports Club kufanya vibaya. Kwenye maelezo yake, Salim Abdallah Try Again Muhene amezungumza na kusema kwamba wote wanaitakia heri na wanaitakia mafanikio Simba, wanakubali kwamba Simba imeshuka. Hivyo basi wao kama watu ambao wanaitakia Simba heri wameona wampishe mwenyekiti wao ama mfadhili wao Mohamed Dewji Mo aje kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Hivyo basi kutokana na kauli yake hiyo rasmi, Simba Sports Club itamrejesha mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji baada ya Salim Muhene Try Again. Mpaka sasa tayari upande ya bodi ya wakurugenzi wameshajiuzuru 100%, wajumbe wote pamoja na mwenyekiti wao. Watu wanasubiri upande wa wanachama kwa maana ya Simba Sports Club ambayo ina mwenyekiti wao ni Murtaza Ali Mangungu pamoja na wajumbe wake akiwemo CPA, lakini akiwemo akina Harubu na wengine wengi ambao wanaunda klabu ya Simba nao waweze kujihuzuru. Haya yamekuja baada ya Simba kufanya vibaya kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi na kombe la CRDB Federation Cup ambapo walitolewa kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, lakini pia Simba hayakufanya vizuri. Tulipiga story na mmoja wa wachambuzi hapa nchini Saleh Ali Jembe akazungumza kwa kina kuhusiana na sakata hili la Simba Sports Club, nini kifanyike ama nini lifanyike kuweza kuinusuru Simba. Lakini Saleh Jembe alisema kwamba kama Simba pamoja na viongozi wake wote wanatakiwa wajiuzuri ili kupisha watu wengine wenye maono mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafika mbali na inatimiza malengo yake. Maana kumekuwa na kelele nyingi, kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba. Hivyo sasa ameomba Watu wakae pembeni waweze kupisha Simba Sports Club ijulikane wapi naenda. Mohamed ambaye sasa yeye atarudi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba rasmi baada ya aliyekuwa mwenyekiti Abdallah Salim Try Again Muhene ambaye yeye ndiye ambaye anatakiwa kupisha kiti hiko, na hicho ndicho ambacho kimefanyika hivi sasa. Hiyo ni breaking news kutoka Simba Sports Club.